Mimi kama Oburu Oginga, mimi ni zero bila nyinyi. Nyinyi ndio mnanifanya kuwa party leader. Mimi ni party leader yenu. Kwa hivyo mimi siwezi kusema mimi ninajua kila kitu, kwa sababu mimi, kwa hivyo mimi siwezi kusema nikisema ati left ati right ati mimi hiyo ni sawa peke yake, lakini tuna consult na watu wetu. Lakini tukisha consult na tumeshakubaliana ati hii ndio policy ya chama, kila mtu aseme hiyo language, isiwe tukitoka hapo huyu anasema language yake, huyu anasema language yake, huyu anatakia ukubwa huko, huyu anatakia ukubwa huko, anakwenda kununua press ati yeye ndiye alipata apate hiyo nini ukubwa. Ukubwa ni chama. Sisi kama chama tu, ya Raila aliwacha kwa hii broad based government, alafu mambo ikaenda hivi, mambo policy ya chama ikawa ni hivi. Policy ya chama ni sisi tunafanya kazi, kuna agenda ya 10 point agenda, na hiyo tunaifuata mpaka 2027. Lakini kwa hiyo sisi hatuna ajenda ingine, sisi tumeimarisha chama yetu ya ODM. Aidha tutaenda separately as ODM peke yetu kwa hiyo uchaguzi kubwa, au tutashikana na wale wengine ambao tuko nayo kafikira moja, na ndio tutashikana pamoja. Hii serikali ambayo tuko, kuna watu wengine tu tumeweka huko, lakini hiyo serikali hatukupigia kura. Serikali ile ambayo sisi tutapigia kura, ambayo tutakuwa ndani, itakuwa ni a negotiated arrangement na ODM iwe na nguvu kama chama. Sisi hatuwezi kusema one term, two term, hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu ni kuimarisha chama yetu.
The thing that made Baba a great leader, he used to consult everyone, all of us. My only advice to the leadership of the party is let us consult. Mheshimiwa Oburu Oginga, I want you to succeed and I want you to avoid these people who tell you ati wewe utapeana direction peke yako, kwa sababu wanajua wanaweza kukukona mahali wakufungie mahali waseme wewe ndio useme hivi vitu. Usikubali vile Mheshimiwa Kajwang' amesema kuja hapa Lugari, na mimi hapa Lugari najua ni watu ya one term, hata usikuje kuuliza, watakuambia utembee kila mahali, utembee kila mahali, ukuje Bungoma tukuambie Bungoma ni one term, ukuje Nairobi tukuambie ni one term, alafu tufanye uamuzi kama chama. Consultation is the most important thing. Wanaongea ni kana kwamba uamuzi wa nani tutaunga 2027 mumeshafanya. Mulifanyia wapi? Mulihusisha nani? Mulisemea wapi? Mimi kama katibu mkuu wa chama, I know for a fact we have not made the decision on how we are going into 2027. Na hiyo decision we will make it together. Tutafanyia sisi wote. Nani nyinyi mumetuma mtu waongee na Ruto ati watuongezee nafasi? Hatujatuma mtu yeyote. So, Mheshimiwa Party Leader, kuna watu hapa walikuja hapa wanafikiria hatujui kwamba walikuwa kule Kilgoris kwa mkutano na Ruto. Alafu wamekuja hapa wanaanza kutuambia ati sasa wanataka mazungumzo rasmi ati ya ODM na UDA ati tugawane viti. Viti gani unagawana bwana? Baba alituambia chama hiki kikijipanga tunaweza kutoa rais. Nyinyi mnaona hakuna rais Western? Huko Luo Nyanza hakuna rais. Huyu Kajwang' tukimwagika nyuma yake hawezi kuwa rais. So hao ambao wanazungumza wangoje uamuzi ufanywe na wanachama ndio wakuje kutuambia. Ukishafungulia fisi imeingia ndani ya zizi la ng'ombe ama kondoo yako, utaambia hiyo fisi ati uanze na hii kondoo usianze na hii? Si inafyeka yote? Nyinyi ndio wenye kufungulia UDA mlango ya nyuma, wameingia mpaka kwa bedroom. Muache kulialia vile mliwafungulia, muwafukuze.
The ODM party is not a regional or a factional party. It is a party for all Kenyans. And when we are discussing the future of the ODM party, it cannot be about the future of a community. Kazi yetu ni kumuhimiza na kumchapa guard Kuhakikisha kwamba wale macartel na matapeli ambao wanataka kugeuza ODM iwe chama ya kijiji, tunawashutumu na tunawafukuza, because ODM is a party that bears the hope and aspirations of Kenyans. Unakubaliana na hiyo maneno? Lakini katiba ya ODM inasema yule ambaye atatuelekeza kule mbele 2027 ni party leader na delegates wa chama. Mimi nasikia watu wengine hapa wameanza kutembea, wengine wanasema two term, wengine wanasema one term, wengine wanasema no term. Wangojee kwanza party leader tupatie mwelekeo. Sasa kule mbele 2027, mimi namuhimiza party leader, tembea Kenya nzima vile Raila alitembea Kenya nzima, kuja hapa Lugari usikie wanasema one term ama wanasema two term ama wanasema no term. Baada ya kusikia sauti ya Wakenya, utulete pamoja sisi vijana wako, sisi wafuasi wako, ndio tukue na mwelekeo mwafaka.